Awali jamii nyingi za Kiafrika zilitumia njia za asili kusafisha meno na kinywa kama moja ya njia ya kulinda meno yasishambuliwe na magonjwa mbalimbali. Njia hizo zilihusisha miswaki iliyotokana na miti, kutumia chumvi, majivu na vitu vingine vya asili kwa ajili ya kusafisha kinywa. Lakini kwa sasa utamaduni huo umepotea kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia na jinsi elimu ya sayansi ya afya ilivyosambaa kwa kasi katika jamii nyingi. Je, njia hizo zilizokuwa zikitumika hapo awali zina usalama gani kwa kinywa?
Ni njia ambazo kwa upande mmoja ni kwamba zinasaidia, zinatoa uchafu kwa kiasi, japokuwa sio kama ya miswaki ya kutengeneza ambayo ni modern. Kwa hiyo ni njia ambazo sisi kama wataalamu wa kinywa na meno bado tunazikubali pale ambapo muhusika anakuwa hana mswaki sahihi kwa ajili ya kupigia mswaki.
Pamoja na kwamba utamaduni huu umeanza kutoweka, lakini bado unaendelezwa hasa katika maeneo ya vijijini, na watu waliowahi kutumia wanaeleza kwamba japo ni utamaduni walioukuta haukuwahi kuwa na madhara kwao.
Nishaitumia chumvi, nishaitumia majivu, nishaitumia na vijiti vya miti kama mti mjooro, nishaitumia sana lakini sijawahi kuona madhara yake. Yes, nilipozaliwa nikakua nikaona wazazi wangu wanatumia na ndo maana na mimi nikatumia kwa wakati huo.
Nimetumia hiyo nani ya mswaki ya ndulele kuisukutia nani mdomo. Kwa sasa nimebadili nikawa natumia ile nyingine ya kusukutia ya kawaida. Kuna utofauti, ile asili inaua vijidudu.
Ni upi ushauri wa kitaalamu kuhusiana na usafi wa kinywa na meno kwa kuhusisha njia za asili?
Lakini sisi kama wataalamu wa kinywa na meno tunashauri kutumia mswaki ambao ni wa kutengeneza, ambao tunasema ni modern. Hii miswaki imetengenezwa kwa namna ambayo inaweza kutoa uchafu kwa kiasi kikubwa kwenye meno. Lakini pia lazima mtu atumie dawa ya meno. Kwenye dawa ya meno kuna fluoride na mint. Sasa fluoride iliyo kwenye dawa ya meno inasaidia kukinga meno yasitoboke.
Kulingana na wataalamu wa afya, kinywa hushambuliwa na magonjwa ya kutoboka kwa meno na magonjwa ya fizi, ambapo kutoboka kwa meno husababishwa na bakteria waliopo mdomoni kukutana na sukari. Hivyo basi, wataalamu wa afya wanashauri kupunguza matumizi ya sukari ili kulinda afya ya kinywa na meno.